Karibu tena kwenye Afya Yetu Hub TV. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba, na leo nataka kuzungumza na wewe kuhusu moja ya matatizo hatari zaidi katika kipindi cha ujauzito, yaani hali inayojulikana kama kifafa cha mimba au kitaalamu tunaita preeclampsia au eclampsia. Kifafa cha mimba ni nini? Kifafa cha mimba ni tatizo la kiafya linalotokea kwa baadhi ya wajawazito, mara nyingi baada ya wiki 20 ya ujauzito. Huambatana na kupanda kwa shinikizo la juu la damu, protini kwenye mkojo, na wakati mwingine mama huanza kupata degedege, jambo ambalo linahatarisha maisha ya mama na mtoto aliye tumboni. Dalili za kifafa cha mimba. Ni muhimu sana kufahamu dalili za awali za kifafa cha mimba. Dalili hizi ni pamoja na maumivu makali ya kichwa yasiyoisha, kuvimba kwa uso, mikono na miguu, maumivu ya juu ya tumbo upande wa kulia, kuona ukungu au mwanga mwingi, kupungua kwa kiwango cha mkojo, shinikizo la damu la juu kwa zaidi ya 140 ya juu na 90, yani systolic na diastolic. Na katika hali mbaya zaidi, mama huweza kupata degedege na kupoteza fahamu. Kama bado hujiunga nasi, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha kengele pembeni yake. Chanzo na hatari. Chanzo halisi cha kifafa bado hakijafahamika kabisa, lakini wataalamu wanaamini linahusiana na matatizo ya kiungamwana, matatizo ya mishipa ya damu au mwitikio wa kinga ya mwili kwa mimba. Kuna baadhi ya wanawake walio kwenye hatari kubwa ya kupata kifafa cha mimba, nao ni mama mwenye mimba ya kwanza, wenye historia ya kifafa cha mimba, mimba za mapacha au zaidi, wenye shinikizo la damu au kisukari kabla ya ujauzito, na walio na uzito mkubwa wa mwili. Tunaposema matatizo ya kiungamwana, yani ni matatizo wakati wa ujauzito. Kama mama amewahi kupata changamoto yoyote wakati wa ujauzito au matatizo kabla ya ujauzito, huweza kupelekea changamoto ya kupata kifafa cha mimba. Madhara ya kifafa cha mimba. Ikiwa kifafa cha mimba hakitatibiwa mapema, kinaweza kusababisha madhara makubwa kama kifo cha mama au mtoto, mtoto kuzaliwa kabla ya wakati, kupasuka kwa kondo la nyuma, uharibifu wa ini au figo, na hata kupoteza fahamu kwa mama. Njia za kujikinga na kifafa cha mimba. Habari njema ni kuwa kifafa cha mimba kinaweza kugundulika mapema na kudhibitiwa. Ili kujikinga, kwanza, mama hudhuria kliniki kila wakati unapopangiwa na daktari au muuguzi. Pima shinikizo la juu la damu au mkojo kila ziara. Usipuuze dalili kama maumivu ya kichwa au kuvimba kwa mwili au miguu. Kula chakula chenye virutubisho bora. Epuka msongo wa mawazo. Dhibiti magonjwa kama kisukari na shinikizo la juu la damu, na usitumie dawa yoyote bila ushauri wa daktari. Matibabu. Matibabu ya kifafa cha mimba yanategemea kiwango cha tatizo. Tunaweza kumpumzisha mama kwa uangalizi wa karibu, kumpa dawa za kushusha presha na kutumia magnesium sulfate kuzuia degedege. Ikiwa hali ni hatari, mama anaweza kuanzishwa kujifungua mapema kwa usalama wake na wa mtoto. Na hii yote itaamriwa na daktari atakayemwona mama. Usichukue maamuzi yoyote yale kama una kifafa cha mimba ukiwa nyumbani. Hitimisho. Tukumbuke, kifafa cha mimba ni adui wa kimya kimya, huja taratibu, lakini huleta madhara makubwa. Elimu na uchunguzi wa mapema ni silaha kubwa zaidi dhidi ya hali hii. Tafadhali, ikiwa wewe ni mjamzito au unamjua mjamzito, hakikisha anahudhuria kliniki mara kwa mara ili kufuatilia dalili hizi za kifafa cha mimba. Kama kuna jambo umejifunza leo, tafadhali like video hii, share kwa ndugu na marafiki na subscribe kwa chaneli yetu ili tuendelee kukuelimisha jamii zaidi. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, nikutakie siku njema Na tukutane katika mada ijayo.